Direct kutoka Buza kwa Lulenge, tuko hapa bwana, na hii ni On The Street. My name is Jackie Charles. Kama kawaida, Jumatatu na Alhamis tunakutana hapa TVE, mida ni saa 12 za jioni mpaka 12 na nusu fulani hivi tunakuwa tunakutana hapa kupitia On The Street ya TVE. Maburudani ndio kitu ambacho sisi tuko navyo, au vipi bana? Ngoma kali unakuwa unazipata hapa, lakini pia vile vile yule star wa kitaa ambaye wewe unakuwa unamtazama sana, basi tutakuwa naye mtaani tukipiga naye story, lakini pia vile vile akikutana na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia, basi wanapata nafasi ya kuzungumza naye. So leo bana, nikasema sio mbaya nikisogea mitaa ya Buza. Bwana, Buza kuna Buza nyingi, Buza kwa Mpalange, Buza kwa Lulenge, Buza kanisani. Kama kuna Buza nyingine unaifahamu, niandikie hapo chini kwenye comment hapo kupitia EFM Tanzania na TVE Tanzania. Lakini leo mimi niko huku na niko huku nitakuwa na Nanga OG kama star wa kitaa ambaye tutapiga naye mastori. Umekuwa ukimuona ni mchekeshaji huyu kupitia kwenye mitandao ya kijamii. So leo tutakuwa naye, lakini pia wanangu kutokea Buza wanapata nafasi ya kuchagua ngoma kali ambazo wanatamani kuzisikia. Ila kwenye kitaki nasemaje? Leo niko na kitu cha tofauti kabisa. Kuna elimu nataka kukupatia wewe mwanaume, wewe kijana, wewe mvulana, kuhusiana na swala fulani vila viatu, au vipi bana? Lakini pia tunapozungumzia viatu, mimi nikwambie tu sehemu ni moja tu ambayo mimi nachukua viatu vyangu vikali. Umeiona Jordan hapa imetoka kwa The Don Shoe Style, wanapatikana Victoria Place pale. Viatu vikali vya aina zote. Unataka kwenda kwenye harusi, unataka kwenda kwenye party, unataka kwenda club, unataka kwenda sehemu yoyote, viatu vinapatikana pale. Lakini pia kwenye swala la codes, Atukamai Bei anakuwa anahusika. Instagram mimi natumia Jackie Charles, lakini pia EFM Tanzania, TV Tanzania unakuwa unatupata pale. So niko Buza, wacha nitalii talii, alafu tuendelee. Zitazama hizo ngoma kali ambazo wanangu wanakuwa wamezichagua. Let's go Juma. Hii on the street na hii ni Star wa Kitaa kama kawaida. Tunakuwa tuko katika mitaa tofauti tofauti, na leo nilikwambia niko mitaa ya Buza bwana, huku ni Buza kwa Lulenge, na kwenye Star wa Kitaa leo niko na Nanga OG, ama sasa hivi anajiita Babu Kaju, ila waga akifanya zile video clips zake na Shafia anakuwaga ni mjomba, mjomba fulani hivi. Kama kwenye familia yako kuna mjomba kama huyu, yani inabidi ujipange katika vitu vyako ambavyo unakuwa unavifanya. Niko naye bwana mitaa ya Buza kwa Lulenge. Buza kwa Lulenge, alafu kuna Buza kwa Mpalange.
Alafu kuna Buza kwa Mama Kibonge. Zote Buza hizo.
Lakini kwa Mpalange ndio ili trend sana.
Kwa Mpalange ilitrend sana kwa sababu ya daraja. Rais alitenga daraja kali sana.
Ili trend kwa sababu hiyo.
Daraja kali. Au unajua vingine?
Ndio mimi nakuuliza wewe ulianza kuifahamu kwa ajili ya nini?
Daraja. Yaani pale kulikuwa kuna kamwinuko fulani hivi ambako kupitika ilikuwa shida. Magufuli kuna kitu akafanya. Kwa pale kawa kwa Mpalange paka kama New York fulani hivi daraja limenyooka.
Ndio maana hapa ka trend watu wakapajua.
Kweli Buza kwa Mpalange.
Ndio maana hiyo tu yani.
Hiyo tu, hiyo tu.
Babu Kaju, Nanga OG, umekuwa ni moja kati ya comedians ambao wanafanya vizuri, na last time kwenye On the Street tulikuwa na Full Tank, alikutaja ukiwa mmoja kama wachekeshaji ambao wanawatazama na wana vitu vya tofauti.
Ndio.
Unadhani kwa nini watu wengi wamekuwa wakikutazama na wamekuwa wakikuona wewe ni comedian wa tofauti na wengine ambao tunawaona kwenye mitandao sasa hivi?
Mimi nadhani sababu kwanza wengi wananiona mimi kama ni new generation. Iko cha kwanza. Watu wengi wasionifahamu mimi wanaona mimi ni kama wa kizazi kipya, lakini mimi nimeanza way back sana. Nimeanza muda mrefu, mimi ndio mtu wa kwanza kufanya hivi viklipu vya dakika moja. Hawa watoto wote unaona wanaofanya, mimi ndo nakuwa kama kioo chao. Lakini sasa wanaposhindwa kuelewa ni kwamba wanavyofanya wao na ninavyofanya mimi nakuwa tofauti. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye labda nafanya userious sana kwenye kila ninachokifanya tofauti na wao, kwa sababu mimi nishafanya kabla wao hawajafanya. Kwa hiyo wanavyovifanya wao mimi tayari nishavifanya before. Si unanielewa? Kwa hiyo nahisi utofauti huo ndio unafanya mimi nionekane bora zaidi kuliko wao, kwa sababu wao ni watu ambao walishanitazama mimi na wanaendelea kunitazama, ila mimi sitazami wao. Mimi nafanya kile ambacho naamini ni bora na watu bora wanafanyaga, na huwa nawasikiliza watu wanaofanya vizuri wakishauri. Unajua hivi vitu hatufanyi sisi tu kwenye akili zetu za kawaida. Unakuta sometimes director, mfano kama leo asubuhi ni Majagi amenipigia, amenipa idea. Unajua kwamba Nanga kuna 1 2 3 hiyo ukiitengeneza kuna kitu unapata. Si unaelewa? Sasa kama mtu kama yule amekupa idea kama hiyo, ina maana lazima uiweke kwenye ubora ili utakapokifanya hata aseme wao wazo langu lile amelitendea haki. Si unanielewa? Kitu kama hicho.
Mimi tumeanza kwa kuzungumza hapa nikakwambia nimeanza kukutazama Tangu kwenye Serious Funny kule, zile comedy zenu ambazo mlikuwa mnazifanya enzi hizo bado mwembamba mwembamba. Lile kundi lilikuwaje? Ilikuwa ni kundi ambalo mmelitengeneza wenyewe mkafanya vile vitu na sasa hivi alipo, kwa nini halipo sasa hivi? Ama kila mtu kwa nini aliamua kufanya vitu vyake binafsi?
Serious Funny ipo. Serious Funny ipo, na utakapomuona Nanga popote pale ina maana umeiona Serious Funny. Mimi sijawahi kutoka Serious Funny kwa sababu Serious Funny ni maisha yangu. Watu waliokuwa nyuma ya Serious Funny, nikimaanisha director, cameraman, editor, bado nadili nao mpaka leo. Ni watu ambao wanaendelea kunipambania mpaka leo. Ni watu ambao wananitafutia interview, ni watu wananitafutia fursa. Kwa hiyo mimi bado niko Serious Funny. Ila changamoto iliyotokea Serious Funny, sisi kwanza wote tulikuwa tuko shule, wote tulikuwa tunasoma pamoja. Ni wenzetu wawili tu ambao wao walikuwa wakubwa tayari washatangulia. Ndo tulijoini nao, lakini wengi tulitokea shule, mimi, Lamso, Kabo, wote tulikuwa tunasoma darasa moja na director Chuma. Umeona? Lakini kilichokuja kutokea, kila mtu ana vision yake kwenye mafanikio. Kuna baadhi ya wenzetu waliamini tunachelewa kuwahi kufika kwenye mafanikio. Kuna njia ambazo tukipita tunaweza tukafika kwa haraka na sisi tukaonekana kama mizigo. Kwa hiyo wale ambao waliamini njia hii tukipita tunafika kwa haraka walipita hiyo njia, na sisi wengine ambao tuliamini wakati wa Mungu basi tukaendelea kusubiri. Kwa hiyo waliopita ndo wao ambao wanaonekana mpaka kesho Serious Funny imepotea, lakini Serious Funny ipo na sisi bado tupo tunafanya.
Umekuwa ukishirikiana na comedians tofauti tofauti. Unajua kuna wale watu ambao tumekuwa tukiwaona labda ni wao tu wanafanya kazi kwa pamoja ama mtu anafanya kazi binafsi, lakini wewe tumekuwa tukikuona unafanya kazi na comedians tofauti tofauti. Hii relationship inakuwa iko vipi? Ni kwa sababu unazungumza nao wote vizuri ama ni wao wanakukubali ndio maana wanatamani kufanya vitu na wewe, au ikoje? Kwa sababu sio Shafii tu peke yake, labda sio Headmaster peke yake, umekuwa ukicollaborate na watu wengi sana.
Sio kwamba tunazungumza vizuri. Inawezekana tusiwe tunazungumza vizuri, lakini mimi naamini katika kile kitu ambacho ulichokuwa nacho, hata nifanyeje siwezi kusema nikakichukua. Unajua Mungu kuna jinsi kila mtu amempa kipawa chake. Kwa hiyo kama umeona ulichokuwa nacho ukibondi na mimi tunaweza tukapata kitu, why nikatae? Mimi natamani nifanye na kila mtu ambaye anafanya vizuri, kila mtu ambaye ana kipaji mimi nafanya naye, siwezi kumbagua mtu. Na ndio maana mimi naongoza kufanya na underground wengi kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu mimi naamini huenda nikawa daraja kwa watu wengine kama walivyokuwa hawa ambao sasa hivi wanaonekana ni noma. Kwa sababu hao waliokuwa wanaonekana ni noma ni watu ambao washaigiza sana klipu zangu kabla mimi kuwa hapa nilipo. Si unanielewa? Wao walikuwa wananiona huko mikoani, walikuwa wanazirudia, wakaja Dar wakawa wanazirudia. Mimi bado sikuwa kwenye platform nzuri, lakini wao walikuwa wanafanya vitu vyangu. Kwa hiyo mimi naamini hata hawa wanatakiwa kusapotiwa, ijapokuwa hawa wenzetu yani kuna kitu wanazingua kimoja. Watoto wengi siku hizi wanataka kuwa maarufu na sio kuonyesha walichokuwa nacho. Yaani unakuta mtu anakutafuta kwa siku, unatafutwa na madogo hata 10. Lakini mmoja ndo unaona huyu ana deserve kusaidiwa, lakini sio wengine. Kwa sababu unaponicheki mimi nikusaidie, lazima nione kabisa unafanya sanaa ili nikusaidie. Lakini unakuta mtu anaomba, kaka nataka tufanye 1 2 3 4 5, ukienda kuangalia kwenye akaunti yake hana chochote ambacho kinaonyesha huyu ni comedian au huyu anafanya sanaa. Kwa hiyo unakuwa kama vile mimi siwezi kukusaidia wala siwezi kukujibu tena. Kama nilikujibu mwanzo, tunakuendelea na kuwa sikujibu tena. Lakini kama ukiniambia bwana kaka nataka unisaidie 1 2 3, nikaenda kwenye akaunti yako nikakuta hata kama ulishoot snap za hivi za sura, lakini uliongea kitu ni content, mimi nikisikiliza kile nikigeuza kwenye maigizo nikipata kitu, mimi nitakupigia simu. Mimi nawalipia mpaka watu nauli kunifuata walipo. Yaani kama mtu anaweza kusema blaza nataka nifanye 1 2 3, idea yangu iko na hivi na hivi, nikiona kali chukua pikipiki njoo, mimi namlipia, tunashoot, yeye apost hadi collaborate au mimi na post na mcollaborate, ili mradi maisha mengine yaende.
Huku tunainuka sasa, tutembee tembee kidogo bwana Buza, tuione hii Buza kwa Lulenge au vipi bwana? Mimi nataka tumzungumzie Joti. Joti unamzungumzia vipi? Kwa maneno hata mawili tu hivi. Alafu nitakwambia kwa nini nimekuuliza kuhusiana na Joti.
Sawa, Joti tukiongea kwa maneno mawili ni baba mwenye upendo sana. Ya, ni mzee mwenye upendo sana, anaipenda tasnia na anapenda vijana wote waliokuwa kwenye tasnia. Ya.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu amekuwa uliwahi kuposti picha yake na umeipin pale kwenye Instagram yako, lakini pia nadhani mshawahi kufanya kitu pamoja. Alikutafuta, ulimtafuta au ilikuwa vipi?
Sasa historia ya yule mzee, tunamuita mzee kwa sababu ndo vijana wengi wamezoea kumuita hivyo. Historia yake ni mara ya kwanza kabisa. Kwanza mimi ni shabiki yake. Hilo la kwanza. Na hata kama unafuatilia content zangu nyingi, kuna ujoti unauona ndani yake. Sawa. Lakini jambo zuri lilikuja, kuna siku nilienda kwenye lieso ya watu wanaochukua tuzo za nani za filamu Tanzania. Yule mzee akanifuata bwana.
Yeye huyo.
Yeye sasa ndo akanifuata. Nilikuwa nakula nimempa mgongo hivi, mtu akanishtua kwa nyuma. We mzee, nikageuka hivi nikamkuta yeye, nikashtuka. Akaniambia maliza kula na mazungumzo na wewe, naomba dakika mbili. Uweze amini, nikashindwa kuendelea kula. Shindwa kuendelea kula, nikanawa, itabidi nimfuate.
Joti huyu.
Akaniambia ungekula kwanza tutazungumza. Nikamwambia pale uongo, siwezi tena kula. Nataka nisikie. Akaniambia bwana, mimi shabiki yako. Napenda unachokifanya, nafuatilia kila posti yako. Ukiachana na hawa watoto wengi wanaofanya, mimi nakufuatilia wewe kila siku. Nilisikia furaha sana kiasi kwamba mtu ambaye namwangalia na muiga anachokifanya, natamani siku moja niwe kama yeye alipo pale, kumbe ananifuatilia na anapenda anachokifanya. Kwanza nilifurahi katika hilo. Na ukiachana na hilo, akaniambia natamani siku moja tufanye kazi. Yaani yeye akawa anasema anatamani kufanya kazi na mimi, kitu ambacho mimi ni mara kibao tayari nishawaza huyu mzee nampataje kabla hajafa kwenye dunia hii, nifanye naye chochote kitu. Unajua, nashukuru Mungu, clip ya kwanza kufanya naye kwenye kampuni yake ya Joti Media ilikuwa nilicheza kama askari. Nilikuwa nimecheza kama askari, nimekamata gari la Mpemba. Mpemba mwenyewe anakuja kuomba msamaha, nikakataa. Mwisho wa siku akatandika msala, akaanza kuniombea dua. Samaki watakavyozidi kuharibika basi na mimi nazidi kuharibikiwa. Ndio ilikuwa clip hiyo na watu waliipenda. Nishukuru, kuanzia hapo mpaka kesho tunafanya kazi wote kama familia. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umewahi kukifanya, kurisk yani kufanya ili tu jambo lako liende kwenye maisha? Yaani unaona kabisa kwamba hapa bwana, iwe nitafeli, iwe nitafaulu, lakini mimi nafanya ili mradi kitu changu kiende. Kitu gani ambacho labda unaweza ukashare na mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi TVE on the street?
Niliacha kazi kwa sababu ya kufanya sanaa.
Acha bwana.
Yeah, niliacha kazi ambayo ilikuwa mimi ndio baba, mama wa mama yangu, wa mtoto wangu, mdogo wangu, mke wa mdogo wangu na mtoto wa mdogo wangu, mimi ndio baba yao. Lakini niliamua kuachana na hivyo vitu vyote bila kuangalia watu waliokuwa, kwa sababu mimi nilikuwa na kuna kitu ninacho, yani naamini sanaa inaweza ikanibadilishia maisha. Nilikuwa nafanya kazi nzuri, nalipwa hela nzuri, lakini nikasema hapana. Hii kazi niliachana nayo na nikaamua kuingia kwenye sanaa nikiwa sina hata mia. Na nilikuwa nimeajiriwa, kama nitataja kampuni, nilikuwa Meridian Bet kama meneja.
Ulikuwa ni umeajiriwa kabisa.
Ehe, na nilikuwa nalipwa hela nzuri. Nikisema hela nzuri ni hela ambayo vijana wengi wanaihangaikia. Hela nzuri kabisa kiasi kwamba hata mama madeni ulikuwa uyasikii.
Lakini ukasema bwana mimi naachana nayo.
Sema hapana, naachana nayo, naingia kwenye sanaa, nikakutana na miaka fulani mitatu mikavu kiasi kwamba mpaka nyumbani hata ushauri watu hawataki utoe.
Soto.
Yaani kwamba huyu akiongea chochote mpotoshaji huyu.
Hata kinywaji uulizi kwenye kikao.
Yaani I say. Lakini Mungu ana maajabu yake. Mungu ana maajabu yake. Nimepitia miaka mitatu migumu, lakini this time nikaja kukutana na Shafii. Shafii ni mtu ambaye tukisema yote namshukuru sana. Shafii ni dogo ambaye pamoja na kufanya vitu vingi vya kwangu, lakini aliamini siku moja nitakutana na ujamaa, nitafanya naye kazi. Mimi nilikuwa naona Shafii akiwa anafanya content zangu toka yuko Mwanza, naona, lakini nilikuwa napenda kwa sababu anatagi. Sawa.
Sio yule wa kufanya alafu akakuacha.
Yani akiigiza content anaigiza kama ulivyoigiza wewe. Aongezi chochote, apunguzi chochote. Utofauti kwamba ulifanya wewe, hapa amefanya yeye. Hiyo ndio inakuwa tofauti. Na akawa anatagi. Kuna siku akajaribu kuwatafuta watu wanitafute mimi ili iwe rahisi mimi na yeye kuonana baada ya yeye kuja mjini sasa. Nashukuru Mungu tukaja tukakutana, na tena kipindi hicho alikuwa anatoka Bunju. Alikuwa anaishi Bunju kabla sasa hivi Kagoba. Mimi ndo nilikuwa nakaa Kitunda sasa. Kwa hiyo akatoka Bunju akaja Kitunda. Bwana bro, mimi na shida 1 2 3, nataka tufanye kazi na wewe katika mazingira 1 2 3. Unasemaje? Muona bwana, na mimi nikamwambia sawa tufanye. Sasa yeye alikuja na jambo jipya, si tushazoea kushuti na kamera. Unajua yeye alikuja na simu yake. Sema tunababua na simu.
Shangaa.
Sasa mimi sipendi kubisha. Unajua ujuaji nao sometimes unatucost. Alivyotoa ile wazo wake nikamwambia sawa, idea Toa idea, akatoa idea zake pale, nikafanya. Sasa nikaona kumbe ni hivi, na mimi nikawa natoa mawazo yangu. Sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tukafanya clip nyingi, akaja akaposti sana. Kiasi kwamba watu sasa wanaonijua wakashtuka na wasionijua wakakaa attention kuangalia huyu mtu ni nani. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho nashukuru sana. Ya, amepambana sana bwana mdogo.
Kwenye Afrika tuna comedians wengi sana. Nazungumzia Afrika kwa sababu mimi nafuatilia sana Afrika na East Africa kwa ujumla. Lakini Nigeria kuna comedians wengi sana. Ukiingia TikTok pale utakutana nao wengi sana. Yaani wa Afrika ambao wanafanya comedy ni wengi sana, lakini wanatokea Nigeria ama Ghana. Na tunawaona hata mafanikio yao pia kupitia mitandao, kwa sababu kule ndo tulipowafahamu na kule ndipo wanapoweka vitu vyao. Wanatuzidi nini sisi?
Kimoja creativity. Wala jamaa wabunifu sana. Yaani wanaumiza kichwa sana kwenye kufanya kitu kizuri. Pili, support. Wale jamaa wanasapotiwa sana. Yaani sijajua wanatumia mbinu gani, lakini ni rahisi Don Jazzy kujibu DM ya Nasty Black na akafanya naye. Ni rahisi Peter P Square kumjibu Signetoka na kufanya naye. Kitu ambacho sisi huku, unajua sisi huku ndo tunakuja kwa swala la ublandi. Yaani huku tayari tushatengenezeana mipaka kwanza, ublandi ni kuogopana.
Wewe huwezi ukamtext Marioo.
Yani sasa hapa unakaa let's say labda Dulla Makabila ndo anicheki, bwana bro, kuna idea hii hatuwezi tukafanya, hapo nitamkimbilia haraka tufanye. Ila mimi kumDM Dula na idea hii na hii na hii nataka tuichape hapo kwako, haiwezekani kwa sababu jinsi alivyojitengenezea. Kwanza hata ona Nanga ananiona ananiweza.
Yaani mpaka anani DM kwamba tuigize wote.
Sijui yani mpaka anani DM eti mimi nikafanya, unajua huku wanaita vituko hao. Yani mimi nifanye kituko naye. Hiyo ndio inakuwa changamoto, na watu wa kule sijui kwa sababu wako wengi, alafu wengi wameelimika, sijui tuseme, kwa hiyo wanawasupport sana watu wao. Yani wa Nigeria wanawasupport. Wa Nigeria wanaweza wakaitana sehemu kwa ajili ya kumpongeza tu, kama nani Signetoka aliitwa Marekani na sijui wa Nigeria wanaishi Marekani kwa ajili ya kumpongeza kile anachokifanya. Ambako hiyo kumuita kwenyewe sio wamemuita bure, wamemlipa hela nyingi na wametengeneza kiingilio cha hela nyingi kumpongeza. Lakini huku tunakupongeza ile kinafiki tu. Bwana unafanya vizuri, unafanya vizuri, unafanya
Tuna comment moto moto fulani.
na hata tukisema kwamba bwana nina jambo langu kiingilio 10,000, hakuna mtu anaingia.
Hamna anayekuja.
Yes.
Tuongee na wanetu hapa kwanza. Eh bana, inakuaje?
Fresh.
Shwari. Eh bana, kwema? Niko na moja kati ya wachekeshaji bwana kutoka hapa. Unamjua huyu? Ah, ulipojibu haraka haraka Nanga uliniambia watu hawakufahamu bwana.
Tunamjua huyu sana anachekesha na Shafi huyu.
Ana?
Anachekesha na Shafi. Mwenyewe tu anatutenga, anaweza akana tupita kila siku hapa, kumbe si mashabiki zake.
Pia acha bwana.
Sasa kwa sababu kaja Mgundini hapa, inabidi aunge.
Au vipi?
Mwambie kabisa.
Kwa hiyo kumbe anapitaga.
Sana. Tunamuona sana.
Unamfuatilia sana. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Nanga?
Napenda kwa sababu kazi yake anafanya vizuri.
Umekutana naye sasa leo, mimi nataka umshauri kutokana na vile ambavyo umekuwa ukiviona kwenye mitandao.
Kwanza nampa big up. Afanya vizuri. Kama kuna sehemu ya kuongezea alipo aongezee zaidi. Ila anafanya vizuri.
Bali shabiki yako bwana anakufahamu.
Sana. Sana mimi nashukuru kaja Mgundini, baridi karibu sana.
Kula tano hapo kutoka kwa Nanga.
Sana tia uzito mwanangu, au sio?
Nanga alizani bwana watu hawamfahamu, kumbe watu wanamfahamu. Yanga mwenzie huyu hapa bwana. Watu wa Yanga inabidi kwanza wazungumze. Eh bwana bro, kwema?
Shwari.
Uko vizuri?
Niko
Ehe, tusogee kwa hapa bwana. Huyu unamfahamu huyu?
namfahamu.
Ushawahi kumuona kwenye kitu gani?
Kwenye TV.
TV? Ah bwana, sio kweli.
Kweli.
Anaitwa nani huyu?
Nagwa anaitwa.
Nanga bwana.
Nanga.
Leo umekutana naye, una kitu gani cha kumuuliza au cha kumwambia?
Cha kumuuliza sina. Kumshauri aendelee tu hivyo hivyo. Ni kweli.
Afike kileleni na yeye.
Sawa sawa.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala la kujibrand. Wasanii wamekuwa wasanii wa Bongo Flava sana sana, hata wa Bongo Movie pia naweza nikasema hawatoi support.
Yani wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava sio watu wa kutoa support 100%. Yani mfano kama siku hizi wasanii wa Bongo Movie wamekuwa wakituangalia sisi kama wenzao, unajua eh? Lakini sasa imekuwa shida unapotaka kufanya jambo na wao. Ya, sio wote. Kuna baadhi, kwa sababu unapoandika content kuna mtu unamuona. Naweza nikatoa mfano tu, labda sijawahi kumwambia na sininukuu vibaya.
Unaweza ukasema labda kwa content nilokuwa nayo inamhitaji Mr. Ududu, labda PhD. Brother, nataka nifanye jambo na wewe. Huenda ratiba yake ikawa ngumu kweli ama ikawa vipi, lakini upatikanaji wake ukawa changamoto kidogo, ingawa sijawahi kujaribu. Ila kwa wenzetu sijajua imekuwaje, lakini mimi nahisi kwao imekuwa rahisi zaidi. Yaani Nasty Black anaweza akafanya kitu mpaka wewe mwenyewe ukasema amewezaje kumpata huyu baba? Hakuna mtu bize kama Don Jazzy. Yuko bize kweli kweli, lakini unakuta anafanya content na wale watoto anawasupport kiasi kwamba mpaka wanasema dai bwana, kazi nzuri sana.
Nanga kama Nanga, msanii gani wa Bongo Flava ambaye alishawahi kukaa akawaza content anasema kabisa hapa nikimweka hapa naamini ningeua, naamini ningezidi kusogea katika hatua hii ambayo mimi nipo? Huenda sasa hapa anaona ili ajue kabisa.
Kwa mimi sasa kuwafikiria wao,
Kwa wewe sasa kuwafikiria wao.
kwa mimi ukweli kabisa bado sijawahi kuwafikiria wao, na ndio maana sijawahi kuwacheki. Naamini
Lakini siku ikatokea.
nikiweza kuwafikiria hivyo tutafanya, kwa sababu kwanza wao wamekuwa washikaji wazuri sana. Yaani nafikia stage wao wanakutafuta. Mimi nimemzungumzia Dulla Makabila kwa sababu si mara moja si mara mbili. Ni mtu ambaye atanipigia simu hiyo usiku, mchana, asubuhi au hata video call kama atahitaji. Yaani kama kuna idea anaiona. We bwege pita nayo hiyo, blaza pita nayo hiyo. Juzi kati hapa alinicheki Kusa, akanipa idea yake nikafanya, na mimi Kusa sio mwanangu. Mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa alivyonipigia, akaniambia bwana Kusa hapa kuna 1 2 3 mfanya hiki. Unajua kuna siku tulikuwa maeneo huko ya Savoy nikakutana na blaza Mudi K. Mudi K ni nani, ni meneja na Mkubwa Fella yani. Mtu na ndugu yake. Alinikuta tu nimekaa, akaniambia njoo kuna idea moja hivi. Iko hivi na hivi na hivi na hivi, natamani uifanye hivi. Mpaka mwenyewe unasema ah, imekuwaje, lakini unasema da fresh. Nashukuru Mungu na idea yake imefanya, kesho nitaipost. Yeah.
Hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ukaribu na watu wa Bongo Movie lakini pia Bongo Flava. Kuna tamthilia nyingi sasa hivi. Kila kukicha tunaziona katika sehemu tofauti tofauti, lakini ukiangalia mle kuna wasanii wapya ama tuna wasanii wale wale wa zamani. Kama ni wapya ni wachache sana, ila wengine wengi ni wale wa zamani. Lakini tukija kwenye upande huu wa comedy ama nyinyi ambao mnafanya maigizo ya mtandaoni, mko wengi sana na naamini mnaweza kubadilika. Kwa nini nyinyi hamtafutwi au hampati hizi nafasi za kuenda kufanya katika tamthilia, au wanaamini kwamba nyinyi ni comedians wa mtandaoni?
Sisi sio miongoni mwao. Yaani hicho ndio unatakiwa ukiseme kwa wepesi, sisi sio miongoni mwao. Yaani system ya filamu ilivyo, watu wana watu wao. Yaani tasnia ina watu wake. Mtu aliyeandaa jambo ana watu wake. Sijui unanielewa. Yaani kama mfano labda ukizungumzia Nazibubu, Nazibubu ilichukua watu wengi sana na mimi niliingia mle kama baba mwenye nyumba. Lakini nilikuja kuwekwa badala ya yani akili za hata walioandaa. Kila wakimwangalia baba mwenye nyumba wanakosa, anakuja Nanga yani. Baba mwenye nyumba hapa anatakiwa Nanga. Baba mwenye nyumba anatakiwa Nanga, ndio nikawepo pale. Kwa hiyo nadhani kuwepo hata kwenye mjadala wao kuna wasanii walikuwa wanawafikiria na sio mimi.
Au kuwepo katika script?
Kwa mimi kuna muda nasema inawezekana sio miongoni mwao, pia inawezekana isiwe wakati sahihi. Najua inawezekana tukawa tunajiona tunafanya vizuri na tunatakiwa tuwepo pale, lakini kumbe muda ni bado haujatosha. Kwa hiyo tusiwaseme vibaya au tusiwakebei, nadhani muda ukifika tutafanya, tutakuwa miongoni mwao.
Kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kuwa kama Nanga, kuwa kama Shafii, kuwa kama Mr. Mwanya. Yuko zake nyumbani huko, yuko zake mkoani huko mbali sana, lakini ana simu yake na anaitumia kukutazama, lakini pia anaitumia kufanya content zake. Unamshauri nini huyu kijana ambaye ana njaa ya mafanikio, ana njaa ya kufikia pale ambapo hawa wengine ama nyinyi wengine mpo, ana njaa ya kuifanya career yake iweze kufahamika na kutambulika na watu wengine?
Kwanza amini katika uwezo wake. Kitu kikubwa, amini katika uwezo wake. Ajiamini yeye ni nani. Kile alichokuwa nacho ndo anatakiwa akitoe, watu waone yeye ni mtu wa design gani. Hasiwaamini wale anaowaona mitandaoni. Ya unajua kuna jinsi unavyomuona Nanga na ukatamani kuwa kama Nanga, huenda yule Nanga amejitengeneza pale, lakini nje sio yule. Kwa anatakiwa awe yeye kwanza, mawazo yake ayaamini kabla ya kuyaamini mawazo ya watu wengine. Unajua sometimes tunaangushwa na maono ya watu wengine. Unaweza ukawa na kitu chako kizuri ukaja kuniletea mimi, aidha nikakipokea kwa ubaya ama jambo lako likawa kubwa kiasi cha kunipita mimi, nikashauri ndivyo sivyo. Kwa kwanza uamini katika wazo lako, alafu ulifanyie kazi wazo lako.
Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza kuwashauri, wasitamani maisha ya mitandao, ila waamini kwanza walichokuwa nacho, alafu watie jitihada na nguvu kwenye kile walichokuwa nacho, atafanikiwa.
Sasa mimi na kitu kimoja hapa mimi nataka tukifanye.
Ndio.
Wewe unaigizaga sana kama baba mwenye nyumba, lakini leo mimi nataka nikupe cheo uwe kama mwalimu wa darasa, alafu nitakuwa nakutajia wanafunzi wako, alafu unanipa tabia ya mtu mmoja mmoja kulingana na maisha ambayo mnaishi huko mtaani mkiwa mnakutana kufanya kazi zenu, au vipi bana?
Ndio.
Tunaanza sasa, Mr. Mwanya, kwenye darasa lako sasa bana.
Mr. Mwanya ni mwanafunzi ambaye anapenda sana kupiga makelele. Yaani mwanafunzi anayependa sana kupiga makelele pia anakaa nyuma. Anakaa nyuma.
TX Dula,
Texidula ni mwanafunzi ambaye ukimwangalia hivi kama akili zake ziko sawa, lakini utakachouliza na utakacho kujibu vitu viwili tofauti. Yeah.
Shafi,
Shafi ni mwanafunzi msafi, smart sana, lakini kichwani hayuko sawa. Hayuko sawa, hayuko sawa. Yaani ukimwangalia unaweza kusema sasa katika wanafunzi ambao nikiwapeleka kwenye mtihani hata shule yetu itasifika, unaweza kusema Shafi, lakini hapana. Itasifika kwa ubaya tu.
Ndaro,
Ehe. Huyo mwanafunzi sasa muda wote anaweza akafanya shule iwe juu ama iwe chini. Muda wote, kwa sababu anaweza akafanya vizuri kwenye mtihani lakini huo mtihani akawa kauiba.
Asma,
Asma katika miongoni mwa madada wa shule wanaofanya wenzao waonekane smart, wenzao wafanye vizuri ni Asma. Asma ni kilanja mzuri sana.
Mama Chanja,
Mama Chanja ni dada mkuu wa shule. Anaifanya shule yetu ipeperushe bendera kuonekana na wanawake wenye akili sana, Mama Chanja.
Naira,
Na ila Manga yeye kwanza mchelewaji. Mchelewaji hapendi kufanya usafi. Yeye siku zote anapenda kuja shule saa 4.
Azaboy.
Azaboi hawa ni wale miongoni mwa wazee wa shule. Ya unajua wale kuna wanafunzi wamekuja form 1 wapi afu wanakutana na form 4 wanaotakiwa waondoke. Ndio kina Azaboi hao.
Wa mwisho tumalizie na Joel Master.
Joe Master nembo ya shule. Yaani ukimwona yeye unajua kabisa kwamba shule fulani ambayo inaongoza kwa ufaulu lazima uwe umemwona Joe Master.
Mwingine yote ambaye nimemsahau, nipe karakta yake moja.
Steve Mweusi. Steve Mweusi yeye ni anatamani kuwa yani Steve ni nembo ya shule kabisa.
Naye pia nembo ya shule.
Yeah.
Bana, niko na Nanga maeneo ya Buza kwa Rulenge, hii ni on the street. Tuko zetu huku bwana kupitia Star Kitaa on the street Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni tupata hapa kupitia TVE. Una kitu gani cha kumwambia kijana ambaye anakutazama sasa hivi Nanga? Wewe ni kijana, safari yako umetusimulia hapa, uliacha kazi ili ufanye kitu ambacho unakipenda. Nataka kwa kumalizia, mpe neno lolote kijana ambaye anakutazama sasa hivi.
Mimi neno ambalo naweza nikampa kijana anayenitazama sasa hivi, maisha sio mepesi, maisha hayana huruma, tunatakiwa tupambane sana, tupambane sana. Kitu ambacho naendelea kuwasii vijana wengi wasipende mteremko. Maisha sio mepesi. Maisha wanaoyaona tunaishi nayo mitandaoni 100% sio maisha halisi. Kwa wasije wakatamani yale maisha wanaoyaona mitandaoni. Bora wapambane waishi maisha yao. Maisha ni magumu kwelikweli, maisha hayana huruma. Wapambane waishi katika maisha yao, itawasaidia zaidi.
Msimu huu Yanga tunaondoka na makombe mangapi?
Yote yote tutakayoshiriki, yote yote tutakayoshiriki.
Wachukua. Anaitwa Nanga Babu Kaju. Bana, hii ni on the street na hiyo ilikuwa ni Star wa Kitaa. Usiondoke kwa sababu kitaa kinasemaje, niko na jambo zuri sana kwa ajili yako.
Kitaa Kinasemaje inaletwa kwako na Tigo.
Mtandao ulioboreshwa wa Tigo unasukuma mioyo ya Watanzania zaidi ya milioni 20 kupambania ndoto zao. 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania inawawezesha kufanya vyote vya msingi na vinavyokoleza maisha. Penzi la Maria na Daudi limeanzia na SMS ya tuma location, limeendelea kunawiri mtandaoni na hatimaye penzi limezaa biashara ya kisasa. Hawa na Daniel walianza enzi za kata kata wewe na wanaendelea kutumia mtandao wa Tigo kufikia malengo yao.
Tigo, mwendo ni sako kwa bako kwenye mtandao namba 1 kwa ubora Tanzania unaokuwezesha kuishi kidijitali kwa kasi ya 5G na 4G kila kona. Piga nyota 147 nyota 00 reli kununua kifurushi.
Live and direct kutoka Buza na Kitaa Kinasemaje ndio ambayo inafuata, inaletwa kwenu na Tigo. Tigo wako na kampeni ya Sako kwa Bako. Hakikisha unatafuta laini yako ya Tigo ili tuweze kwenda sawa na tusipitwe na vile vitu vizuri ambavyo Tigo wanakuwa wanatuletea. So leo kwenye Kitaa Kinasemaje niko tofauti kidogo. Mimi nataka nikupe elimu wewe ambaye unatazama sasa hivi kupitia TVE. Bana, mimi naamini kwamba nyumbani una viatu, lakini unajua viatu gani vinapaswa kuvaliwa wapi? Basi leo kupitia Kitaa Kinasemaje tuko na The Don Shoe Style ambaye anahakikisha kwamba mimi viatu vyangu ni vikali kila ambapo nakuja kwenye show ya On the Street. So leo anaenda kutupatia elimu kuhusiana na viatu vya kiume, vipi vivaliwe wapi na viatu gani vivaliwe sehemu gani. The Don Shoe Style huyu hapo.
Kwa majina anaitwa Donasco John Kilaja, Director of the Don's Shoes Styles, wauzaji wa viatu vya mtumba kutoka UK. Leo niko hapa kutoa elimu juu ya uvaaji wa viatu vizuri. Leo nimekuletea viatu casual ambao unaweza ukavaa ofisini, unaweza ukavaa weekend, unaweza ukavaa mtoko wa kawaida, unaweza ukavaa cadet, unaweza ukavaa jeans, unaweza ukavaa official. Style ya raba ambazo unaweza ukavaa vile vile official, casual, mtoko za style ya aina hii. Tunazo raba za mazoezi ambazo unaweza ukaenda gym, ukakimbia, ukafanya mazoezi ya aina yoyote. Tunazo casual ambazo unaweza ukavaa official, ofisi, mtoko, weekend. Tunazo viatu moccasin ambazo unaweza ukavaa ofisini kwa ajili ya kuvaa official, kuvaa suti, kuvaa kwa mtoko wa aina yoyote. Tunazo buti kwa ajili ya wale wanaopenda kutembea kwenye matope wakati wa baridi au kuvaa tu katalogi fulani, unavaa Timberland boot kama hizi. Tunazo buti design nyingine ambazo ni official, unaweza ukavaa weekend, mtoko, aina yoyote unaweza ukavaa aina hii. Tunazo casual ambazo unaweza kuvaa jeans, cadet, kitambaa au pants au weekend shoes kwa ajili ya vijana. Tunazo casual ambazo ukavaa jeans, ukavaa office, alafu ukavaa weekend kama mbaba tu, mtu fulani anayejielewa na mchuzi wake. Tunazo casual nyingine kama design hizi, na zenyewe ni designs ambazo unaweza kuvaa sehemu yote kwa mtu yote anayejipenda, anapenda vitu vizuri, atakivaa hiki atapendeza sana. Tunazo design nyingine official, uwe mbaba, uwe mkaka, uwe mtu yote anayejipenda, ukipata kiatu hichi utafurahia sana. Tunazo raba ambayo haijalishi wewe kijana wa miaka 18, miaka 20 mpaka miaka 60, unaweza ukavaa kiatu hichi na ukapendeza sana, na ni brand. Wewe kama kijana, kama mwanaume, kama mbaba, kama mkaka, unataka kuvaa vitu vizuri, inabidi kwenye shule yako uwe na viatu vya aina zote, viatu kama tulivyokuonyesha maeneo haya. Viatu vyote unaweza kupata The Dons. The Dons ni wauzaji wa viatu vya mtumba toka UK. Tunauza viatu vilivyo bora na vyenye quality kabisa. Fika dukani kwetu uweze kujipatia vitu vyenye ubora zaidi. Fika dukani kwetu, hata kama huwezi kupoint, hauwezi kuchagua vitu, sisi tunaweza kuangalia wewe jinsi ya size zako za miguu na tukakuchagulia viatu ambavyo unaweza ukavaa na ukabadilika na ukawa na muonekano mzuri zaidi kuliko ulivyokuja. Na tunatoa elimu kuhusu uvaaji wa viatu vya aina gani na kwa wakati gani na unavivaa sehemu gani. Kwa hiyo ukija kwetu tunaweza kukupa elimu nzuri kwa ajili ya uvaaji wako na ukajiona jinsi unavyoweza kupendeza zaidi.
Kitaa Kinasemaje imeletwa kwako na Tigo.
I hope umejifunza na umegundua na umefahamu kuhusiana na aina za viatu na ni viatu gani ambavyo unapaswa kuvivaa katika sehemu gani ambayo unakuwa wewe unaenda. Au vipi bana? Mimi naitwa Jackie Charles all the way from TVE na hii ni On the Street kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni. Kibao hicho hapo kinasomeka barabara ya Buza Kanisani, ila hapa tulipo tuko Buza kwa Lulenge. Buza Kanisani ni mbele kabisa kule ambapo ni mwisho wa stendi ya magari ambayo yanatokea Buza kuelekea maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Bana, leo tulikuwa na Nanga kwenye Star wa Kitaa, lakini pia wameweza kuzitazama zile ngoma ambazo wanangu wanakuwa wamezichagua kutokea huku Buza kwa Lulenge.
Big shout sana kwa the man behind the camera Juma Lux, lakini pia vile vile Aaron ambao wao wanahakikisha unaniona vizuri kabisa kwenye kideo chako, lakini pia unakuwa unaitazama On the Street kwa uzuri kabisa. Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania, lakini pia vipindi vyote ambavyo wao unakuwa umevikosa, basi ingia YouTube pale search EFM Tanzania, lakini pia nenda kwenye playlist ya On the Street utakutana na vipindi vyote ambavyo mimi nakuwa nimekuwekea kupitia kwenye YouTube yetu pale. Mimi navalishwa na Tukomai Bay, lakini viatu vimetoka The Dons Shoe Style, wanapatikana Victoria Place pale. Ukifika pale floor namba 1, waambie nimekuja hapa bwana, nimeambiwa kuna viatu vikali, alafu utachagua wewe uchukue kipi. Bwana, till next time, Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni. Usisahau, Buza ni mbali kuelekea Mbezi, mimi naondoka.